Mpige makofi.
Niliwaambia juzi kuna mwingine amenipigia simu hapo. Akaniambia, "Pastor, nimepata mwanadada." Bwana Yesu asifiwe. Amejipaka makeup, ako sawa. Acha akufikishe kwa nyumba. Si wamelala? Kuamka asubuhi alipata mama makeup imeisha, ni mama mzee ako na 55 years na yeye ako na 25. Bwana Yesu asifiwe. Wanadada, tusichanganye hao wanaume.
Ambia mama wasimame hapo katikati.
Wanaume mnachanganywa.
Huko nyuma wana complain.
Haya, mbarikiwe kwa jina la Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo naliinua jina lako na kulitukuza, kwa maana ni Mungu mwenye uwezo. Mfalme wa amani, pokea sifa na utukufu. Nimesoma neno lako mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako. Naomba Baba unisamehe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Karibu Pastor.
Ah, unanikaribisha bila mic. Nilikuwa nafikiria atakaa hapo. Ah, madam, umenikaribisha. Amesema basi sikia vile nimesikia. Mimi nilikuwa nafurahia nasema wacha unihubiri. Nikiongojea mafuta ya generator. Amesemea hapana, lazima nikubatizie na huko. Sasa inabidi kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu wawili ambao maana nasikia hii area yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu wawili ama watatu, sifanyi mchango. Na kama hawako nitatuma tu. Nataka tununue mafuta ya generator. Maana nasikia hii area hakuna stima, ni kama ni blackout. Only three people ambao uko na 1000, we need only 3000 tununue mafuta ya generator. Na ubarikiwe. Kwa hivyo sitaki kuchanga. If you have 1000, mwingine 1000, tununue mafuta ya generator. Kwa hivyo sitaki kuchanga. Kwa hivyo nimeongea na hao. Naongea na wale. Nikifika hapa kama kuna mtu utainua mkono nikikuje. Hiyo si tumeelewana? Injili ni gharama. Fikiria hiyo kitu unakaa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mko vile mnaona sifanyangi Kenya Power. Haleluya. Inamaanisha wametoa stima. Sasa hakuna, ni blackout. I need only 3000. Inua mkono wako kama uko na 1000, mwingine 1000, tununue mafuta ya generator. Sichangi. Nataka ubarikiwe. Kama huna nitatumana. Nataka nikuhusishe kwa hiyo baraka. Uinue mkono kama uko na 1000. Hapa. Mtu mmoja wa 1000. Simama baba. Mwingine tununue mafuta ya generator. Oh, kwa hii hapa nyote mpaka kwa simu hamna 1000. Kama uko nayo na hutaki kutoa, mimi najua nitaitoa mimi mwenyewe. Afadhali utoe. Afadhali utoe mwenyewe. Na utarudi useme pastor, ile pesa ni wewe ulitoa. Haya, nataka another 1000. 1000 nyingine. Baada mpaka wewe mwenye uko na pesa unakaa kwa kiti. Halo, mpaka wewe umekaa tu umejikausa ati hauna 1000 kwa simu yako. Ni kwa sababu hujui. Wewe kaa. Mwingine wa 1000 yako. Haya. Simama mama. Ah. Wewe niletee ile 1000 uko. God bless you. Oh. God bless you. Sasa wala hamuelewi, wewe weka kwa mfuko tutanunua. Sasa ati uko na 1000 na unanyamaza. Kuna magari nini? Ah. Mwambie abarikiwe, unasemaje? Enda mwambie. Ah, endelea kuhesabu. Ubarikiwe.
Ubarikiwe. Muko na pesa, hata wewe uko na pesa kwa simu. Ubarikiwe baba. God bless you. Unajua mimi naweza kukuambia pesa zenye uko nayo kwa akaunti yako ni ile siruhusiwi kuingilia maisha yako. Pata amani na pesa yako jameni. Pata amani. Na wengine mbarikiwe. Hapa Nairobi Bwana asifiwe. Hiyo 1000 basi. Nikakushtuka sana mpaka naona pesa uko nayo. Kuna mtu hapa ako na 3,500 na umejikausha kwa siku. Haujui ni nini Mungu anataka kutenda kwa maisha yako. God bless you.